Ya karibu mwanamichezo. Ni baada ya Fiston Kalala Mayele kuweka wazi chuki ni ya nini Tanzania kama sio kuja kutafuta maisha. Mbona ni kama alifanya makosa kuja kucheza Tanzania. Timu ambayo amecheza Tanzania ni klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambao walicheza fainali ya kombe la shirikisho kwa msimu uliopita, huku Fiston Kalala Mayele akiwapatia Young Africa vikombe viwili mfululizo alipojiunga na Young Africa. Sasa Ahmed Ally anasema mashabiki wa nyuma mwiko, hebu acheni ushamba. Mlitaka Mayele abaki kwenye timu yenu ili afe maskini? Yaani mpaka leo hamjazoea kuwa wachezaji wanakuja na kuondoka. Mtachalini ulimbukeni. Kama mnataka mchezaji asiondoke kwenye timu lenu, kila shabiki azae naye mtoto wake halafu ampelekee acheze timu yenu. Acheni utoto, acheni ushamba, acheni fikra potofu. Mtabadilika lini nyie? Karne ya 21 hii bado mnaishi kama mpo zama za kale za mawe. Pole sana Fiston Kalala Mayele, shida ulichezea timu yenye mashabiki wa shamba wa shamba, ndo maana chuki haziishi. Sisi tunafahamu hii chuki haijaanza kwa mashabiki, imeanzia kwa viongozi wao. Wakati unataka kuondoka, walikufanyia mambo mengi ya hovyo, ikiwemo kutuma watu wakuumize, wakuzimie ile diri la kuhama lisishindikane, lakini Mungu alisimama na wewe. Wewe sio wa kwanza kukufanyia hivyo, ningetaja wengi, lakini mfano wa hapa karibuni ni Faisal Salum Abdalla. Cha ajabu wanakuchukia wewe, lakini wanatumia staili yako ya kushangilia mpaka leo. Nyuma mwiko, mnatukwamisha na mnakwamisha mpira wa Tanzania. Mmeachwa, kubalini, acheni chuki za kibwege. Ni baada ya Fiston Kalala Mayele kuweka wazi kwamba wanaomtumia meseji za matusi na majini ni mashabiki wa klabu ya Young Africa. Kuna shabiki mmoja alimwambia Fiston Mayele kwamba hao watu wanaotuma meseji za matusi kwake, meseji mbaya, ni mashabiki wa Simba. Fiston Mayele akakataa, akasema ni mashabiki wa Young Africa, anawajua vizuri. Lakini pia akasema kuna baadhi ya viongozi ambao wanakuwa wakimfanyia mambo ambayo hayaendani, na ndicho hiki ambacho kinakwenda kutokea baada ya afisa habari wa Simba Sports Club naye kunasa hizo taarifa. Anasema mashabiki wa Young Africa wanapaswa kuacha unazi, wanapaswa kuwa wanasoka. Mchezaji alishaondoka, walitaka afe maskini. Kumbuka Fiston Kalala Mayele kwa sasa ni mchezaji wa klabu ya Pyramid ya pale nchini Misri, anakiwasha. Je, kwa hiki ambacho mashabiki wa Young Africa wanamfanyia Fiston Kalala Mayele, alistahili kufanyiwa hivi ama wanapaswa kumpa heshima zaidi? Kwa maana amewapa mafanikio makubwa sana kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia kwenye michezo ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, akiibeba Young Africa kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwa msimu uliomalizika mpaka akatimkia kwenye klabu ya Pyramid nchini Misri.